Okay, you have to reprogram your entire system. Inabidi uweze kuprogram mpya system yako yote. Umeona? Uti wako wa mgongo, fikra zako, hisia zako, hivyo vitu vyote inabidi uviprogram upya. Ushanaelewa? Hiyo entire system yako ya kufikiria inabidi ibadilike, iwe ile ambayo ulivyokuwa mdogo nataka niwe mtu fulani. Hebu nikuulize sasa hivi umri wako ulivyo hapo, ukijiangalia hebu kuwa wewe ndio yule mdogo, afu wewe unajitazama wewe ambao sasa hivi, je, ungefurahi kujiona huko hivyo? Ila kama usingefurahi kujiona huko hivyo, basi hapo ni kuna tatizo bro. Move, wake up, muda upo, ila muda upo kama utafanya kitu sasa hivi, ila kama unasema utafanya kesho, muda haupo. Kama utafanya kitu sasa hivi, basi muda upo, fanya, anza kufanya. Like hii video mimi nilikuwa na kuirekodi, naona like nitafanya baadaye, ila mimi kitu kisha kujaga nitafanya baadaye, nasema hiki kitu ndio kinachotakiwa kufanyika sasa hivi. Ndio maana kishaanza kuniambia baadaye, maana yake hiyo ni lower vibration, najaribu kuni pull me like later. Umeona? Kwa hiyo inabidi tu press the button, like kama una record video, yes, press the button, like tuanze kurekodi, itajulikana mbele kwa mbele. You feel me, my people? Kwa hiyo inabidi uweze kuprogram your entire system, system yako yote ya mwili, fikra, hisia na mawazo inabidi uiprogram upya, uilete kwenye ule udogo wako, kwamba ulikuwa unaamini kwamba kila kitu kinawezekana. Sawa, maanake ulishajua kivyovyote mimi nitatafuta njia ya kuweza kukifanikisha hiki kitu. Hivyo people, let me be your example, acha mimi niwe mfano kwenu. Like I know hapa wanaonitazama ni wengi ambao wanifahamu, they don't know my lifestyle, they don't know where I came from. Ila ni mtu ambaye nilikuwa naamini kile anachokifanya. Kwa believe kile unachokifanya. Mimi nilikuwa nafanya kazi as a director, ila sasa hivi naona nishaanza kuwa motivation speaker. I'm a speaker now. Mara kwanza ningetaka nilipokuwa naanza kuongea nilikuwa naanza kuidecorate sauti yangu like niwe kama mtangazaji. Ila sasa hivi nimekuwa very free, nazungumza kama mimi, like sometimes I live siko very serious and it's how people understand and learn, umeona, from me as also. Baadaye nikikaa na mimi najifunza kwenye hii video pia, nikikaa nikiangalia na damn, like I got this shit now. I know how to do it. You feel me? So my people, be wise, stay consciousness, stay conscious and move. Umeona, hisia zako, fikra, vyote inabidi viwe positive, na hivyo ndio jinsi utakavyoweza kushinda kila kitu. Kila kitu kitakuwa very simple, sawa? Kwa sababu utakuwa unakutana na watu ambao wako small minded, ambao wanafikiria kwamba hiki kitu nimefeli au bila mtu fulani siweza kukifanya. Wewe ukiwa ni mtu ambaye kila kitu unakifanya, like damn, watu ambao.